Dozi ya chanjo 7,200 kwa ajili ya kuku yatolewa wilayani Kilolo mkoani Iringa. Daktari Geoffrey Mbata, meneja maabara mifugo kanda nyanda za juu kusini au wakala wa maabara ya veterinari Tanzania TVLA, amesema hatua hiyo imekuja ikiwa ni sehemu ya utaratibu wa taasisi hiyo kurejesha kwa jamii kila mwaka.
Kama kituo tulikuwa kijiji cha Mtitu, kata ya Mtitu, halmashauri ya wilaya ya Kilolo mkoani Iringa, na huu ni utaratibu ambao kama kituo na kama vituo vyote vya wakala nchini tuna utaratibu wa kutoa shukrani, kurejesha shukrani kwa wateja wetu kwa namna mbalimbali, ambapo mwaka huu tumeamua kutoa msaada huo wa dozi 7,200 za hiyo chanjo, lakini ikiambatana na elimu juu ya matumizi sahihi ya hii chanjo.
Dozi ya chanjo hiyo imetolewa ikiambatana na mafunzo kwa vitendo namna ya uchanjaji kuku katika kijiji cha Mtitu wilayani humo. Wafugaji wa kijiji hicho cha Mtitu wamesema jambo hilo ni mara ya kwanza kwao na mafunzo hayo yatawasaidia kuinuka kiuchumi kupitia ufugaji wa kuku.
Zaidi. Nimeupenda sana mradi wa ufugaji wa kuku kwa sababu ninategemea baada ya muda mchache kwa kufuata mafunzo haya utanisaidia, nitainuka katika kipato changu cha nyumbani. Maana mara nyingi au kuku wamekufa kwa sababu tulikuwa hatuna elimu ya kutosha. Sasa kufuatana na elimu hii ninafikiri nitafika mahali.
Kwa kweli mafunzo haya yameingia kwangu na nimejifunza vizuri na nimefurahi zaidi pale muwezeshaji anapotamka kwamba kuku wako au mnyama wako anapoumwa na wewe pia unasononeka, unakuwa na dalili ya kuumwa kwa ajili ya uchungu wa mifugo yako.
Kwa mafunzo ambayo nimeyapata leo, ninashukuru sana kwa watoa mafunzo. Kiukweli yameninufaisha sana kwa sababu nilikuwa sijapata elimu juu ya chanjo ya kuku na pia kwa wanyama wengine. Kiukweli ni mazuri na ninaomba yaendelee pia kwa sababu yamenipa hamasa ya kuendelea kuchanja kuku na nina imani kutokana na mafunzo haya nitapata kuku wengi zaidi ambao watanisaidia katika kipato changu ambacho kilikuwa ni cha chini.
Naye Julius Mahenge, daktari wa mifugo wilayani Kilolo, amewashukuru TVLA kwa msaada wa dawa za chanjo ya kuku ambao umetolewa na amewataka wananchi kuendelea kufuga kisasa ili kunufaika na ufugaji wa kuku.
Kujitokeza wadau hawa kuja kuitazama, kuisogelea jamii yetu, kuja kuipa elimu hii na pia kuja kutoa huu msaada wa chanjo za awali angalau, yani kuweza kumuonyesha mkulima kwamba endapo kama utachanja basi mfugo wako atakuwa salama, kwa sababu wafugaji wengi wanatamani sana kufuga na wapo wanaendelea kufuga, lakini sasa ukitazama huku vijijini na mijini ni mbali sana, namna gani wanaweza kupata chanjo kirahisi, mara nyingine kwao ni changamoto kubwa sana. Lakini kama anatokea mdau kama huyu anajitolea chanjo kwa lengo la kuambia jamani, hii mifugo endapo kama mtachanja basi moja kwa moja mnaiweka salama. Hii inapelekea kuamsha morali kubwa sana kwa wafugaji na kuendelea kujikita zaidi katika uchanjaji, ambapo wanaenda kukinga mifugo yao na kuepuka hasara za kupoteza wanyama kwa magonjwa ambayo yanaweza yakazuilika kwa njia ya chanjo. Ugawaji ndo kama hivi umeshaanza katika hiki kijiji ambacho ili zoezi limezinduliwa. Kama ulivyoona hapa tumeweza kugawa chanjo za kutosheleza kuku walau 1000, lakini tutakachokiangalia zaidi tutapeleka yale maeneo yenye kipaumbele, kwa maana unakuta katika wilaya nzima tuna vijiji 110, lakini kuna vijiji vingine ambavyo vina kuku wengi zaidi kuliko vijiji vingine. Kwa tutaangalia vile vijiji ambavyo vina kipaumbele kikubwa sana, wana kuku wengi sana na wamekaa mbali sana na hizi huduma za upatikanaji wa chanjo, kwa mfano maduka. Sasa zile lazima tuanze nazo kwanza, kwa sababu ya kuambia kwamba hiki kitu kipo na kinaweza ikawa msaada kwao na pia kuwaongezea ile hali ya kupenda kufanya hilo zoezi.
Ikumbukwe zaidi ya wafugaji 30 wameshiriki katika mafunzo haya ya utolewaji wa chanjo ya kuku katika kijiji hicho cha Mtitu. Kutoka wilayani Kilolo mkoani Iringa, Chasco Chafumbwe, Furaha Online TV.